Tundu Antipas Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameamua kufunguka mengi wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya matukio ya utekaji na mauaji yanayozidi kushamiri nchini, ambapo ameelekeza lawama zake zote kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Jeshi la Polisi na Kitengo cha Usalama wa Taifa, huku akitaka vyombo vya usalama vichunguzwe na watu wanaoaminika, ikiwezekana iundwe timu ya watu kutoka hata mataifa ya nje.
Nishasema siku za nyuma, huyu mama ni Magufuli wa kike. Hii nchi itatumbukia kwenye giza nene sana. Jeshi la polisi, idara ya usalama ambayo sasa anaiongoza mwenyewe, idara ya usalama wa taifa anayoiongoza mwenyewe, jeshi la polisi ndio watuhumiwa wa kwanza watajichunguzaji. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe ndio watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminika, sio wajichunguze wao. Huko tutakuwa tunadanganyana. Presha nje, kinuke nje. Msipokinukisha mkamtegemea Tulia Ackson ataruhusu, hataruhusu. Yanayoendelea sasa hivi kwa wanaokumbuka ni mambo yaliyokuwa yanafanyika kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020, 2019, 2020, mauaji, utekaji, kutesa watu na vitu vya aina hiyo vilikuwa vinafanyika kama sehemu ya maandalizi ya uchafuzi mkuu wa mwaka 2020, na kinachofanyika sasa hivi ni yale yale. Huyu mama nishasema siku za nyuma, huyu mama ni Magufuli wa kike. Alikuwa makamu wa rais wa Magufuli na sasa ni rais anayeongoza watu wale wale waliokuwa wanateka watu nyara, waliokuwa wanaua watu, waliofanya uchafu wote wa kipindi kile. Kwa tuna wajibu kwanza kuelewa hiyo kwamba tunakabiliwa na mfumo wa kidikteta ambao lengo lake ni kuhakikisha wanabaki madarakani kwa nguvu zote. Na pili, tukishajua tutafute namna ya kukabiliana nao, na itabidi kwa salama yetu, kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya nchi yetu, inahitaji tutafute namna, kwa sababu vinginevyo hii nchi itatumbukia kwenye giza nene sana. Jeshi la polisi, idara ya usalama ambayo sasa anaiongoza mwenyewe, idara ya usalama wa taifa anayoiongoza mwenyewe, jeshi la polisi ndio watuhumiwa wa kwanza watajichunguzaji. Lini jeshi la polisi liliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Lini? Kwa kutuambia kwamba vyombo vya usalama vichunguze, vimchunguze, hauwezi ukajichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa, kuhakikisha kwamba tuna vyombo vya usalama kweli, hatuna majambazi na vibaka waliovaa uniformu na wanaolipwa mshahara wa umma.
Nani anaweza kuchunguza vyombo vya usalama?
Kuna taratibu zinazojulikana za kimataifa za kuweza kuchunguza haya. Utaratibu wa kawaida kabisa huwa ni utaratibu wa Judicial Commission of Inquiry, tume ya kijaji ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwa kwetu ni kwamba inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa siri. Kwa hiyo huko sio pakwenda. Pakwenda, namna pekee na halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa. Tufanye kama walivyofanya jirani zetu wa Kenya mwaka fulani, miaka ya Moi, walikuwa wanauaua watu hivi hivi, utekaji hivi hivi, walileta wachunguzi wapelelezi kutoka Scotland Yard wakaja kuchunguza. Na kwetu, kwa wenye kumbukumbu kama mimi, Nakumbuka ilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama vyenyewe ndio watuhumiwa wa kwanza, inabidi wachunguzwe na watu wanaoaminika, sio wajichunguze wao. Huko tutakuwa tunadanganyana. Umma uchukue hatua zote unazoweza kuzichukua, zozote zile. Tusifundishane kama watu wasiokuwa na akili, watu wadogo. Watu wachukue hatua wanazoona zinafaa kushinikiza vyombo vya usalama vya nchi hii vichunguzwe na visafishwe, na jumuiya ya kimataifa isiishie tu kupiga kulalamika, ichukue hatua vile vile. Huu uchaguzi huko mahakamani, mara ya mwisho nimecheki ilikuwa jana, sijui mahakama kuu imetoa ruhusa ya wale wanaosema TAMISEMI ya mkwe wa mama haiwezi ikasimamia uchaguzi huu. Kwa hiyo swala kwamba tunaenda kwa uchaguzi mwezi wa 11 ni swala ambalo linasubiri uamuzi wa mahakama kuu. Tunaweza tusiende uchaguzi wa mwezi wa 11 kwa sababu hao walioiba uchaguzi 2019, 100% ya wenye viti wa vijiji na mitaa wa nchi hii ni wana CCM. Sio kwa sababu kulikuwa na uchaguzi, ni kwa sababu walifuta uchaguzi, waliengua wagombea wapinzani. Hatuwezi tukaenda tena na utaratibu huu. Sasa mahakama inabidi iamue, huyu mkwe wa Samia ana uwezo wa kusimamia au ni mambo haya haya ya siku zote? Kwa hili swala la kwa tunaenda mwezi Novemba, iko mahakamani, inabidi iamuliwe. Presha nje, kinuke nje. Msipokinukisha mkamtegemea Tulia Ackson ataruhusu, hataruhusu. Huwa haiko hivyo. Bila presha nje, bungeni hakutafanyika chochote. Kukiwa na presha ya kutosha nje, bungeni jambo litafanyika. Na tusitegemee kwamba watajibadilisha wenyewe, hakuna.
Wewe na wenzako mko tayari kuongoza hiyo pressure ya umma?
Oh, kabisa kabisa. Sisi ndio wahanga wakubwa. Unaona na chechemea chemea, unajua sio? Kwa hiyo tusipofanya hivyo imekula kwetu. Hakuna aliye salama. Kuna watu wanafikiria fikiria kwamba oh, ukiwa karibu na huyu mama sijui nini. Haya, wametuonyesha kwamba wanaweza wakaua mtu kinyama vile. Amkeni, tusifikirie kwamba kuna mjomba mahali atakuja kutusafishia hii nchi. Tusifikirie kwamba tusipofanya sisi kuna mtu atakuja kutufanyia. Ni sisi wenyewe. Tuache kutegeana. Na kuna kutegeana sana nchi hii, kwa sababu watu wanafikiria kwamba mimi bwana, mimi sifanyi kwa sababu nina kazi yangu, mimi na biashara yangu, mimi na wanangu.
Kwa nini unasema kuna kutegeana?
Kila mtu ana kazi yake, kila mtu ana watoto wake, kila mtu ana biashara yake. Wote, hakuna mtu ambaye hana nini, ambaye hana cha kufanya. Kwa tusifikirie kwamba nisipofanya mimi mwenzangu ndio afanye, kwa nini mwenzako afanye wakati wewe unakataa? Huko ndio kutegeana na kusema. 4R zilikuwa uongo zilipoanzishwa, zimekuwa uongo siku zote, ni uongo leo, ni uongo kesho, uongo.